Lakini kwa niaba ya wananchi wa Mafia, waheshimiwa madiwani wenzangu, lakini kwa niaba ya halmashauri ya wilaya ya Mafia, napenda nichukue fursa hii za dhati kabisa kumshukuru mkuu wa wilaya ambaye tunamuaga leo. Hajakaa muda mrefu sana na sisi, lakini ametusaidia kiasi cha kutosha, ametufuta machozi. Nadhani kuna mengi ambayo natakiwa niyaeleze, lakini muda hautoshi. Wilaya yetu, halmashauri yetu kwa muda mrefu imekuwa na changamoto nyingi. Moja, madawa ya kulevya, ukatili wa kijinsia, lakini kuyumba kwa usimamizi wa sheria. Ndani ya kipindi cha mwaka mmoja hayo yote kwa kiasi kikubwa yamepata mwarobaini. Hayajaisha, lakini kwa kiasi kikubwa tumeshuhudia hayo yakiwa, yani vile vitu ambavyo tulikuwa tunasema haviwezekani, walau katika kipindi cha mwaka mmoja wa Mheshimiwa DC ambaye tunamwaga, tunaweza tukaona kwamba hayo yametakiwa. Mimi katika umri wangu sijawahi kuona hapa Mafia kila leo tunasikia kesi za ukatili wa kijinsia, kubakwa, kutiwa mimba kwa wanafunzi na masuala mengine ya ulawiti. Hatukushuhudia mtu akifungwa. Lakini sasa tumeona Mafia sio salama tena kwa wabakaji, sio salama tena kwa wanaoharibu watoto wa shule. Mheshimiwa DC, tunaweza tusiwe na maneno mazuri sana ya kumshukuru, lakini walau sasa tumeshuhudia kuna mtu amekula kifungo cha maisha na tumeona ule muhali uko unaondoka kwenye jamii yetu. Mheshimiwa DC, wilaya yetu imekumbana na changamoto kubwa sana madawa ya kulevya. Tulikuwa na hatari ya kupoteza vizazi kwa matumizi ya bangi na unga. Tumeona sasa wakati Mheshimiwa DC anaondoka, ameiacha Mafia ikiwa salama salmin, hakuna mteja yoyote wa unga. Mheshimiwa DC, tunakushukuru sana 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 sana. Kubwa zaidi ambalo nataka nimshukuru Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi Mafia ni kisiwa. Miaka Waarabu wanasema dahari na dahari tumekuwa tunavua, lakini tabia mabadiliko ya tabia nchi na changamoto nyingine, ongezeko la watu imefanya bahari yetu ipungukiwe sana na samaki. Hatuna chaguo lingine isipokuwa kugeukia utalii. Na Mafia Mungu ametubariki kweli kweli kuwa na rasilimali nyingi za utalii kama vivutio, lakini kwa miaka mingi sana Mafia imekuwa haijulikani. Ukiangalia ukubwa wa Mafia na Zanzibar, Mafia ni kama nusu ya Zanzibar, lakini kwa utitiri wa vivutio watatupita kwa historia ya mji mkongwe tu, yaliyobaki hawatuwezi. Lakini wakati Zanzibar inapokea zaidi ya wageni 1,500,000, bado Mafia tunapokea wageni chini ya 10,000. Ilibidi lazima kuwe na jitihada za maksudi za kuifungua Mafia. Kuna machaguo mengi sana ya kuamua. Tulianza na Mafia Island Festival. Lilikuwa ni tukio la kwanza, lakini lilipata msisimko mkubwa na waziri mkuu alikuja kututembelea. Baada ya tukio lile, ardhi ya Mafia imeisha ya uwekezaji, hususan maeneo ya fukwe. Bado kuna wimbi kubwa sana la wawekezaji na watalii ambao wanakuja. Mheshimiwa DC, tunaweza tukakosa neno la kushukuru kwa hilo ambalo umefanya. Naweza nikakuombea pepo, lakini kwa nafasi yangu nasema Mungu akupe uzee mzuri huko uendako. Mheshimiwa DC, jana tulikuwa tuna kikao hapa na leo pia kule Baleni tuna msiba wa mtu kada maarufu sana wa Chama cha Mapinduzi na mzee maarufu. Kukosekana kwa mheshimiwa madiwani hapa ni kwa sababu lazima ilibidi tujigawe, wengine waende kule. Lakini jana tulikutana tukasema kwa wema uliotutendea kipi tunaweza kufanya? Tukasema hakuna. Lakini tukasema kumbukumbu yako lazima ibaki Mafia kwa namna yoyote ile. Kwa niaba ya madiwani wenzangu tuliazimia mambo makubwa mawili jana, na yote hapo kwa ajili ya utekelezaji. Moja, ile barabara inaingia kwenye jengo letu la halmashauri, kwa kauli moja tumekubaliana tulipe jina la Zephania Sumaye. Tunaomba uridhie. Na kama ratiba itaruhusu leo iwe ni sehemu ya uzinduzi. Tunaamini yoyote ambaye atakuja akiuliza hii barabara kwa nini inaitwa Zephania Sumaye, tumwambie huyu mwamba alitusaidia sana kwenye vita vya madawa ya kulevya. Tumwambie huyu mwamba alitusaidia kuifungua Mafia. Tumwambie huyu mwamba alikuja hapa akiwa hana ndugu, ameondoka akiacha familia kubwa sana sana Mafia. Jambo la pili, uende ukirudi, tunaamini Mafia imeshakuwa nyumbani kwako. Mimi na wenzangu tumekubaliana tutakupa kiwanja cha kujenga. Tunaomba upokee.
Kama shukrani kwa yale uliyoyatendea. Nitumie fursa hii sasa kukukaribisha mama yetu. Hayo niliyosema ndio changamoto ambazo bado zinaendelea. Mama, mimi binafsi tunakuahidi na kuahidi binafsi na wenzangu, tutakupa ushirikiano mkubwa, ushirikiano unaostahili. Sisi tutakuwa wasaidizi, tutakuwa marafiki na sio wasaliti. Tutakuwa watu ambao tunakusaidia kutekeleza majukumu yako kwa kuwa wa kweli muda wote, tukiweka maslahi ya taifa letu mbele, halmashauri yetu kwa maslahi mapana sana ya wilaya na halmashauri yetu. Mheshimiwa DC, kwa maoni yangu, kwa mtazamo wangu, bado Mafia kuna kazi kubwa sana ya kufanya. Bado tunakabiliwa na migogoro mikubwa sana ya ardhi, tuna changamoto kubwa sana, tuna fursa kubwa sana ya utalii ambao bado wananchi wa kawaida wamekuwa hawanufaiki nao. Kuna wachache ambapo wananchi wengi wanajikita na shughuli za uvuvi ambazo sasa zimekuwa hazina tija. Changamoto iliyopo serikali imemaliza. Mheshimiwa Rais katika kipindi cha miaka 3 ametusaidia kwa kiasi kikubwa sana kutatua changamoto. Hatuna changamoto kubwa sana ya miundombinu. Hatuna changamoto kubwa sana ya madarasa. Hatuna changamoto kubwa sana ya afya na vitu vingine. Changamoto yetu kubwa ni kuwajengea wananchi uwezo wa kiuchumi. Ndiyo kazi ambayo iko mbele yangu. Nimepewa dakika 2, uniwe radhi Mheshimiwa DC kwa kuzungumza, lakini nisingesema haya ningeumwa. Kwa hayo machache Mheshimiwa DC, naomba nikutakie safari njema. Wewe unairudi Moshi, na Mheshimiwa DC wa Mafia Mama Aziza Ali Mangosongo, karibu Mafia, karibu Kilindoni. Na mimi ndio.